Shukrani zangu hii leo ziwaendee wale ambao wanazidi kusubscribe, ziwaendee wale ambao wanazidi kulike, ziwaendee wale wote ama ziwaendee wale wote ambao wanazipenda video na wanazipenda video zetu na kuzitazama video zetu. Tafadhali, sina cha kukupa, sina cha kusema ila tu kushukuru na kusema ya kwamba anayetoa baraka na azidi kukubariki, anayetoa rehema na azidi kukurehemu, anayejalia na azidi kukujalia. Basi hii leo ikiwa ni Jumatano nyingine, Jumatano iliyobarikiwa, na kushukuru sana kwa kuzidi kutufuatilia. Jumatano ambayo ni mwingi wa baraka. Shukuru kwa uhai ulionao, maana ni wengi walitamani kuwa hai lakini hawapo tena. Basi hakuna chochote ambacho sisi tumetoa, bali naamini ya kwamba ni huruma, neema na vile vile ni kwamba tu kazi zetu hapa duniani hazijakamilika, ndio maana tukazidi kuwa hai siku ya leo, na ndio maana kila wakati unaporauka unaambiwa ya kwamba tia bidii sana, tia bidii sana, jipambanie, fanya kila jambo ambalo linaweza likaleta natija katika maisha yako na kupelekea ukaweza kuwafikia malengo yako na kuwafikia yale ambayo unalenga, ili usije ukawa ni mtu wa kujilaumu na kulalamika hapo baadaye. Kumbuka kwamba katika maisha sisi wote ni watafutaji, katika maisha sisi wote ni wasakanyaji, sisi wote tunatafuta tonge, sisi wote tunatafuta pesa, sisi wote ni maadui wa umaskini. Hakuna yeyote ambaye anatamani kusalia katika umaskini, hakuna yeyote ambaye anatamani kukaa pale ambapo alipo kwa sasa. Sote tunatamani kutafuta kesho iliyo njema. Basi tusije tukatafutana kama wanadamu, tusije tukaoneana gere kama wanadamu, bali tuwe wenye kusaidiana na kupeana mawaidha na support pale ambapo panahitajika, ili sote tuwe wenye kesho inayovutia. Mpenzi mtazamaji wangu, basi siku zote ni vyema kufahamu ya kwamba sisi sote tutaafikia kesho yetu, japo njia tu ama njia tu za kufikia ile kesho ndiyo tofauti. Nakumbuka pale katika shule ama pale shuleni mwalimu alikuwa anakupa hisabati, na ile hisabati ina formula kama mbili ama tatu. Mmoja angetumia formula hii, mwingine angetumia formula hii, na yule mwingine angetumia formula hii, lakini hatimaye jibu ingekuwa ni moja. Kwa hiyo sisi wote huenda tukapita njia tofauti tofauti kuwafikia malengo yetu, lakini hatimaye pale ambapo ama malengo yetu ni moja, kufikia mahali ambapo tutahisi ya kwamba hakika niko katika starehe zangu na naweza kutulia na kusema kwamba nimefika katika ule ama ile kesho yangu ambayo nilikuwa naitamani siku nyingi. Basi najulikana kama Aidan Sharif. Hujambo na karibu hii leo tukiwa tunaangazia maisha ya mwanadamu kwa kiujumla. Je, maisha ya mwanadamu ni vipi? Unajua kwamba unapotazama nyuma unaiona giza, ama nisema kwamba hebu tazama tu nyuma pale ambapo umetoka, najua kwamba unaiona giza totoro, giza ambayo inaudhi. Lakini unapotazama hapo mahali ulipo kwa sasa, maana kuna mahali umetoka, kuna mahali ambapo ulipo kwa sasa, najua kwamba unaiona mwangaza, japo bado ni hafifu na kiduchu, lakini angalau unasema angalau pale ambapo nimetoka ndipo palikuwa na giza zaidi. Lakini hebu inua kichwa chako, uinue tu kichwa chako uweze kutazama mbele pale ambapo unaelekea. Najua kwamba unapoinua tu kichwa hivi unauona mwangaza mkubwa, kurunzi mkubwa ama kurunzi kubwa inayotoa mwangaza inayovutia, na sisi sote tunatamani kuwa pale pale palipo na kurunzi hiyo yenye mwangaza, kwa sababu hakuna yeyote anayependa giza, labda tu iwe wewe ni muhuni, mwizi, jambazi au mnyang'anyi. Hao ndio watu ambao wanapenda giza, kwa sababu mambo yao mengi yanafanyika gizani. Lakini wewe ukiwa ni mtu timamu, mtu ambaye anapenda kujitafutia, lazima utapenda mwangaza. Basi kwa sababu wewe si mmoja wa yule muhuni, wewe si mmoja wa yule jambazi, wewe si mmoja wa yule mnyang'anyi, najua kwamba unatamani mwangaza, unatamani kufikia ule mwangaza unaoonekana kule mbele. Lakini la kujiuliza ni je, hilo ambalo unalifanya kwa sasa huenda likachangia wewe ufike pale ambapo unatamani? Huenda ikakufanya ufikie pale ambapo wewe unalenga, au huenda unafanya jambo ambalo huenda likakatiza safari yako na kufanya utokomee hapo ulipo. Basi siku zote ama siku zote wanatueleza ya kwamba kesho ni bora kuliko leo.
Lakini kesho itakuwa bora kuliko leo iwapo utapambana. Kesho itakuwa bora kuliko leo iwapo utatia bidii. Kesho itakuwa bora kuliko leo iwapo utasikiza mawaidha na kuyafuatilia kwa umakini na kuweza kutia bidii katika kile jambo ambalo unafanya. Kwa sababu sote tunalenga ule mwangaza ambao tunauona kule mbele. La mno ni kwamba hilo unalolifanya hapo ulipo linaweza kukufanya ufike palipo na ule mwangaza? Hebu jiulize swali hilo na uweze kujijibu, mpenzi mtazamaji wangu. Au je, huenda likafanya ama huenda jambo hilo likafanya uweze kutokomea na ukaweza kukatiza safari yako? Hebu jiulize hilo, mpenzi mtazamaji wangu, na uweze kujijazia pia. Iwapo unadhani ya kwamba huenda ukaiharibu na kuichezea leo yako ukidhani ya kwamba kesho itakuja kisha utengeneze kesho, basi unajidanganya. Kesho iko kwa leo, na iwapo utaiharibu leo, basi umeharibu hata kesho. Kwa hivyo pambana sana kutengeneza leo ili kesho pia iwe nzuri, maana kesho imebebwa na leo. Na iwapo utaharibu leo ukidhani ya kwamba pengine kesho itakuja niitengeneze, unajidanganya ndugu yangu, unajidanganya dadangu. Ja, anza kupambana sasa hivi, anza kufanya jambo ambalo litafanya uweze kuafikia malengo yako kuanzia sasa. Kumbuka ya kwamba siku zote watu wanatuambia kwamba sisi ndio viongozi wa kesho. Je, kwani kesho hii ni lini? Ni sasa. Kesho hii ni sasa. Ni ile tu tuweze kukubali ya kwamba kesho tayari imefika na tuanze kuifanya ile kesho ambayo tuliambiwa siku zote iwe ni leo. Kwa sababu iwapo utakaa ukisema kesho, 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 hatimaye utatokomea, utazikwa tu ukiimba kesho. Kwa hiyo jambo ambalo unahitaji kufanya, anza sasa. Anza sasa hivi, maana kesho ndiyo sasa. Basi hakikisha kuwa katika kila jambo ufanyalo, fanya kwa bidii zaidi na kwa upekee, ili uonye ama ili uinyooshe barabara yako ya kesho, ili uinyooshe barabara yako na utafikia hatima yako kwa urahisi. Maana kumbuka ya kwamba barabara inapokuwa imenyooka, basi kusafiri kwayo inakuwa rahisi. Kusafiri juu ya barabara iliyonyooka inakuwa ni rahisi. Tumia leo kunyoosha barabara yako. Tumia leo kutengeneza kesho, maana leo imeibeba kesho hiyo ambayo unasema. Na iwapo basi hautatumia busara kunyoosha barabara yako leo, utapoteza pakubwa. Usiwe mwenye kulalamikia kila jambo na usiwe mwenye kulalamika kwa hali zote, bali wakati mwingine jifunze kushukuru hata kwa mabaya. Jifunze kusema asante, hata japo hilo limenitokea limekuwa nzito, lakini nashukuru. Na hakika utakuwa ni mwenye kulainisha kesho yako siku zote. Kwani unapodhania ya kwamba wewe umefika mwisho, unapodhania ya kwamba wewe umefika mwisho, kuna yule ambaye hali yake ni mbaya zaidi. Fikiri ama kuna yule ambaye ako na hangaiko kubwa kuliko lako. Kwa hivyo jikubali jinsi ambavyo ulivyo, jikubali pahali ambapo upo, lakini hayo mazingira uliopo hakikisha kwamba unayabadilisha yawe bora zaidi, kupe ama ili uweze kufikia yale mazingira ambayo siku zote unatamani. Na hakika na kuahidi ya kwamba utakuwa unaijenga kesho yako kwa hali ambayo wewe mwenyewe unatamani. Hadi hapo sina la ziada kwa leo. Najulikana kama Aidan Sharif, mtangazaji wako mkubwa wa Yopad TV. Nashukuru kwa kuzidi kufuatilia, nashukuru kwa kuzidi kuwa nami. Baraka za anayebariki wacha zikufikie popote ulipo. Tuzidi kuwa pamoja na naamini ya kwamba tutakuwa wenye kujengana siku zote. Nikutakie Jumatano njema. Kwa heri kwa sasa.